Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga tena kelele kwa Bwana wetu, ametukuka sana. Haleluya. Amen, amen, amen. Nikuombe uketi. Na mimi nimefurahi kuona umerudi. Geukie mwenzako mwambie nimefurahi kuona umerudi. Haleluya. Lakini na nimewiwa nizungumze jambo hili, niwapongeze sana viongozi kuandaa kongamano la wanawake siku ya Alhamisi, alafu sio sikukuu leo, unajua. Leo ni siku ya kawaida kabisa ya kazi, na watu wakaweza kukusanyika. Manake hawa watu wameacha shughuli zao za maana sana, wakasema watakuwa hapa tangu asubuhi. Sio jambo la kawaida, na hasa kwa hapa mjini Dar es Salaam. Haya yanatokea huko mikoani huko, lakini kwa hapa mjini sio kawaida. Jipigieni makofi mazuri sana kwa Mungu. Huko ni kumpenda Mungu kwa hali ya juu sana. Haleluya. Sasa mwambie jirani yako tunaenda faster kweli. Shika kalamu yako, shika daftari yako na muombe Roho Mtakatifu akusaidie tu, yani maana hakuna namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoishia ni eneo la kumfahamu Mungu. Tumesema ili kuongeza kiwango chetu cha ibada ni muhimu kuongeza kiwango chetu cha ufahamu juu ya Mungu, si ndio eh? Ni muhimu sana na nataka tuanzie hapo. Tunawezaje kuongeza ufahamu wetu kuhusu Mungu ili tumjue sana na tumwabudu? Nikawa nakumbuka wimbo wa mwimbaji mmoja, aliimba wimbo ambao una ufunuo mzuri sana na wa pekee. Sema, nataka ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nataka ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Anaongeza anasema, nikujue, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu Bwana. Bwana nikujue, nikuabudu Yesu, nikufahamu Mfalme, nikuabudu Bwana, nikuelewe, nikuabudu. Ninataka nikuabudu Bwana, Bwana, siku zote, siku zote ni Bwana, Bwana, ninataka nikuabudu Bwana, Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Unawezaje kumfahamu Mungu ili umwabudu? Tutakuwa tukiimba na nimefurahi sana mmechukua mic mkae hapo hapo. Tutakuwa tukiimba, tutakuwa tukiabudu, tutakuwa tukisifu na tukijifunza. Kwa hiyo kaa na sauti yako vizuri, kaa tayari kuimba, kaa tayari kuandika, kaa tayari kusoma neno la Mungu. Vyote lazima viende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja Njia mojawapo ya kuongeza kina cha ufahamu wetu wa Mungu ili tumwabudu vizuri, moja ni kuongeza ufahamu wetu juu ya neno la Mungu. Hilo hatuwezi kuliepuka. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linamtambulisha Mungu kama alivyo. Neno la Mungu linamuelezea Mungu. Ukitaka kumfahamu Mungu kwa kina, ili upate kumwabudu kwa kina, njia ya kwanza lazima uwe mwanamke wa neno. Lazima uwe Mkristo wa neno. Hatuwezi kutafuta kumjua Mungu na tukaliepuka neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika neno la Mungu, Mungu amejifunua jinsi alivyo waziwazi. Neno la Mungu linaeleza Mungu ni nani. Neno la Mungu linasema tabia za Mungu ni zipi. Tuko pamoja? Neno la Mungu linaeleza utendaji wa Mungu ukoje. Mungu ana tabia za aina gani? Mungu anafanyaje kazi? Neno la Mungu lina kila kitu kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunataka kumjua, lazima tuombe Mungu alete uamsho wa shauku ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yeremia sura ya 9 mstari wa 24, tuanze 23. Yeremia sura ya 9 23 na 24. Maandiko yanasema hivi. Yeremia sura ya 9 23 na 24. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye. Hili neno linaruhusu mtu ajisifu, lakini kwa sifa hii. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Anayejisifu na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananijua mimi na ananifahamu mimi, ya kwamba mimi ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ndio ujasiri tulionao. Mwanamke mwenye ujasiri amchaye Bwana, ujasiri wake hauko kwenye pesa. Pesa zinaweza kuja zikakupa confidence ya muda, lakini pesa zina tabia ya kuja na kuondoka. Ujasiri wa mwanamke anayeweza kujisifu katika Bwana hauko kwa sababu ana mume mzuri. Wanaume wanabadilikaga, ni wanadamu, wanaweza kubadilika. Hauko kwa sababu umejenga. Kujenga kupo, lakini hivyo vitu havidumu, ni vya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasema hapa, mtu anayejisifu, na hapa niongea na wanawake wa Mbezi, mwanamke anayejisifu, mwanamke wa ibada, fahari yake ni hii ya kwamba anamjua Mungu wake anayemtumikia, anamjua Mungu wake anayemwabudu, anamjua Mungu wake anayemsifu. Mambo mengine yote yatapita, lakini ufahamu wa Mungu utadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Nalipenda sana hili andiko. Biblia inasema hivi: nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Sema nina akili. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, Nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unamjua Mungu unayemwabudu, utaweza kumwabudu Mungu pasipo kujalisha chochote kinachoendelea katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umejaa ujuzi wa Mungu, na ujuzi wa Mungu unakusaidia kujua kwamba Mungu haabudiwi kwa sababu ya mazingira. Mungu haabudiwi kwa sababu tumeshiba, wala haabudiwi kwa sababu tuna njaa. Kuna watu wengi sana akiwa na shida ni mtu wa ibada sana. Siku akitatuliwa shida yake na ibada inaishia hapo, utamuona tena kwenye uaminifu wa ibada, shida ikibisha hodi. Huyu siye Mungu tunayemwabudu. Mungu hatumwabudu kwa sababu ametenda, hapana. Wala hatumwabudu kwa sababu hajatenda tunategemea, hapana. Tunamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu. Haijalishi tunaona ametenda au hajatenda, anabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10, Paulo anazungumza maneno haya. Anasema hivi, Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi 10. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Na zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri, samahani, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Yesu Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili, anarudia tena hapa, nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikafananishwa na kufa. Huyu ni Paulo, na ni maandiko anaandika yuko gerezani. Halo, hebu sema gerezani. Yuko katikati ya mateso. Anasema mambo yote yaliyokuwa faida kwangu ninahesabu kama hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hasara? Kwa sababu ya uzuri ulio katika Kristo. Na ndio maana mtu kama Paulo akisifu, nguvu ya Mungu itashuka na malango ya gereza yatafunguka. Kwa nini? Ni mtu ambaye alishafika mahali. Huyu ndiye Paulo aliyewahi kusema, kwangu mimi kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Huyu ndiye Paulo aliyesema, mimi si mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Mwanamke mmoja atakayemwabudu Mungu katika roho na kweli ni ambaye amefika mahali anasema, mengine yote ya ulimwengu huu yanaweza kuja na kuondoka, lakini niachie Yesu wangu, niachie Mungu wangu, niachie ibada yangu, wala sitaruhusu wifi, mjomba au shangazi aniondolee ibada ya moyo wangu. Mambo ya dunia hii yana mwanzo na yana mwisho, lakini ibada haina mwanzo wala haina mwisho. Ilikuwepo kabla ulimwengu haujaumbwa na ndiyo itakayobaki inadumu milele. Mengine yote yatapita, ibada inadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na lijae kwa wingi, Wakolosai 3:16. Lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Tujae neno la Mungu ili tumjue Mungu sana na tumwabudu Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hapo nyuma na naomba nirudie. Ukikutana na mwanamke anayemjua Mungu wake, umekutana na jitu la rohoni. Bwana asifiwe sana. Umekutana na jitu la rohoni. Na kukua katika kumfahamu Mungu ndio huku. Unajua, tunapokuwa tunahesabu miujiza aliyotutendea Mungu, ni rahisi tukasifu wote hapa. Yule amepewa mtoto, alikuwa tasa, amepewa mtoto. Ni rahisi tukasifu hapa, si ndio eh?
Nilikuwa sina kiwanja, Mungu amenisaidia tumepata kiwanja. Ni rahisi ukaja hapa na shuhuda, Mungu amenitendea. Lakini kuna mtu ambaye hayo yote unayoyamsifia Mungu hana. Unaelewa? Hana. Kuna mtu yuko ICU, wewe unasema kiwanja, yeye hawazi kiwanja, anawaza hata nguvu ya kupumua. Hana namna ya kuwaza kiwanja, anawaza nipate siku nyingine moja ya kuishi. Kama hawezi kumfahamu Mungu kiasi hicho, hautaweza kumwabudu katikati ya mateso. Na anayeelewa namna Mungu alivyo ni yule ambaye hana kila kitu, amebaki na Mungu na anaweza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namna ya pili, viko vitu vingi hapa ambavyo natamani kuruka tu kwa sababu ya faida ya muda. Tukishalijua neno sana, tukajizika kwenye neno sana, na mimi niwatie moyo wanawake wa Mbezi, niwatie moyo. Kama kuna kitu ambacho shetani anatuibia kwa nguvu kubwa hivi, unajua shetani anaweza kuturuhusu tuwe na mkesha hapa wa kusifu na kuabudu, na hakuna mtu atakayesinzia. Mnaelewa? Kwenye mkesha hapa, kama tumesema tu wanawake wa section ya Mbezi tumeandaa mkesha wa kusifu na kuabudu na utaanza saa 2. Alafu Rehema Simfukwe atakuwepo. Halo? Mmenielewa? Rehema Simfukwe na Upendo Mkone na nani mwingine? Na Bahati Bukuku, naambia na Bahati Bukuku atakuwepo. Na Martha Mwaipaja atakuwepo. Hivyo unajua hapa patajaa. Alafu inaweza ikafika saa 10, msijue kwamba ni saa 10. Alafu wakati anasimama hapa mkurugenzi kufunga ibada, utamwambia bado. Bado, bado, bado. Bado ni saa 10, twende, tuendelee, si ndio? Tuendelee, tusiendelee, tuendelee. Hakuna atakayesinzia. Lakini itisha mkesha wa maombi. Au itisha mkesha wa kujifunza neno. Yaani tuko hapa leo tunafanyaje? Tunajifunza neno tu. Utaelewa. Yaani utaelewa. Yaani hata hapo na unajua kuhubiria watu waliotoka kula ni shughuli. Hivyo unajua ni shughuli eh? Maana kiti kinakubembeleza, kinakwambia mbona umekaa vizuri? Si ujiachie tu. Kama tungekuwa hapa Martha Mwaipaja anaimba, wala hicho kiti kisingekubembeleza. Ungeinuka mwenyewe na kitambaa chako na wigi lako, si ndio? Mwenyewe. Naomba nikuhakikishie, kama kuna mahali ambapo kanisa linatakiwa lirudi kwa nguvu, ni huku kwenye shauku ya neno. Kwenye shauku ya nini? Ya neno. Na mimi nataka niwaambie kitu. Hivi tuko online eh? Ni live online au na rekodi? Live. Okay, nitasema ili nifundishe. Nitasema mimi naongea na waimbaji sana. Na kwa sababu ndio jukumu letu, sisi tumepewa kazi ya waimbaji. Moja ya sababu kwa nini ndoa za waimbaji zinaongoza kuharibika. Hili si ni kweli eh? Tena wale wakubwa wakubwa maarufu. Kubwa wakubwa wale. Wanataka nikwambie kwa nini? Watu wanakuwa maarufu sana, yaani wanajulikana sana kuliko kiwango wanachomjua Mungu. Umesikia nilichosema? Yaani watu wanajulikana sana kuliko kiwango ambacho wao wenyewe wanamjua. Ujuzi wa Mungu unaongeza afya ya rohoni. Umaarufu unavimbisha kichwa. Kichwa kikisha kuwa kikubwa sana na huku shina rohoni ni dogo, kichwa kinalemea mwili na shingo inavunjika. Asikiaye na afahamu. Na ndio maana mimi ninawaambia watu, hata tunapoongea na vijana na mabinti, achana na kutafuta umaarufu Facebook na TikTok. Huko huko na kiselfie chako, na mnajua nyinyi siku hizi mnavyoweka midomo yenu wadada huko huko, unatafuta likes, unatafuta followers. Huko huko mdada wa Yesu uliyeokoka umejaa Roho Mtakatifu, huko huko unabidua midomo, unabidua midomo TikTok ili watu waje watazame. Naomba nikuambie neno hili, kabla hujatafuta kujulikana na watu, mjue sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu. Yeremia ametuambia mwenye fahari, fahari yake ni hii. Sio kwa sababu anajulikana sana TikTok, sio kwa sababu anajulikana sana Instagram, ni kwa sababu anamjua Mungu sana sana. Mtu anayemjua Mungu vizuri, hata kama hakuna anayemfahamu, naomba nikuhakikishie, ukiwa na ujuzi wa Mungu ndani yako, popote ulipo utaongoza, hata kama sio kupewa cheo. Jambo la pili linalotusaidia kumfahamu Mungu kwa kina sana, ili tuna ibada ya kina sana, maisha ya maombi yenye kina. Kina cha maombi. Na nimependa sana, nimependa sana katika hivi vipengele viwili, hiki na kinachofuata. Nimependa, nimekuta hapa mnajifunza habari ya Hana, Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ya pili, si ndio? Kwa habari ya Hana. Yes, nimependa sana kwa sababu huyu mama ananifundisha maisha ya ibada kupitia maombi. Lakini kuna kipengele kingine hapa ambacho ananifundisha na kinakuja, nataka nisikitaje mapema. Lakini Hana alifika mahali ambapo maombi yake ukiyasikia unasema huyu mwanamke amelewa saa ngapi? Unaelewa? Na nikwambie watu wa rohoni ndio wanaoweza kuelewa mambo ya rohoni. Yule mama alikithiri kwenye maombi kiasi kwamba huwezi kuelewa kulia, kuomba na kuomboleza ndani yake vimechangamana na ibada yake kwa Mungu. Huyu mama alikuwa, yani si tu alikuwa anaomba, yeye mwenyewe aligeuka kuwa maombi. Nitakwambia maisha ya Hana yamefanya mabadiliko gani katika taifa. Yule mama alikuwa amebeba kusudi la taifa, sio la nyumba yake peke yake, taifa ndani yake. Naomba nikuhakikishie, anaweza kutokea mama mmoja hapa Mbezi, mama mmoja tu hapa Mbezi ambaye hana umaarufu, sio kiongozi kwenye kamati yoyote, lakini ndani yake amebeba mzigo wa taifa. Yaani kuna mambo yanatokea katika taifa, sizungumzi kanisa la malipo, katika taifa ambalo Mungu amemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninamsoma mwanamke mmoja anaitwa Ana binti Fanueli. Wangapi tunafahamu habari za Ana? Luka sura ya ngapi? Ya pili. Ana binti Fanueli, yule mama Biblia inasema alikaa muda mchache sana katika ndoa, mume wake akafa na akayakabidhi maisha yake yote. Biblia inasema alikuwa hekaluni usiku na mchana. Hakuwa maarufu yule mama. Kama angekuwa katika kizazi chetu hiki, asingekuwa na akaunti ya Facebook, asingekuwa na akaunti ya TikTok, asingekuwa na mtu anaye, kwa sababu hata kwenye Biblia ametajwa mara hii moja. Lakini unajua ndiye mwanamke ambaye Yesu anapoletwa hekaluni, kabla mtu mwingine yeyote hajajua Masia ameingia, Yesu akiwa mtoto mdogo, yule mwanamke alipomwangalia Mariamu na Yusufu wanaingia kule na mtoto waliyembeba, Roho Mtakatifu akanena ndani yake. Na inawezekana ufahamu historia ya Israeli. Katika kipindi cha Yesu, kusikia kuna Myahudi mwenye Roho Mtakatifu ndani yake ilikuwa ni kitu nadra sana sana. Ibada ilikuwa imekufa, watu hawamchi Mungu tena. Lakini katika upotofu na uharibifu na uozo wa Israeli alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Ana binti Fanueli. Kilichomfanya ajue Yesu anapoingia tu kule akajua wokovu wa Israeli umeingia katika hekalu leo, alijizika kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Zaburi ya 141. Zaburi ya 141 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili actually. Zaburi ya 141 mstari wa kwanza na wa pili. Mwimba Zaburi anaimba maneno haya: E Bwana, nimekuita, unijie hima, usikie sauti yangu nikuitapo. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Zaburi ya 27 mstari wa 8. Nazungumza maombi. Maombi. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, Uso wako nitautafuta. Zaburi 27 hiyo mstari wa 8. Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuhapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki ya Mungu wa wokovu wake. Hiki, napenda mstari wa 6, hiki ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Naomba kutangaza katika jina la Mungu Baba anayeishi kwamba wanawake wa Mbezi watakuwa ni kizazi cha wamtafutao Bwana, kizazi cha wamtafutao Bwana, kizazi cha wamtafutao Bwana, watu wa ibada kweli kweli, watu ambao wakitamka neno mbingu zitaitikia katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kumtafuta Bwana, pokea neema ya kumtafuta Bwana, maana ibada yako inategemea kina chako katika maombi. Nimesema mimi ni mwimbaji, na msijisikie vibaya wana praise, msijisikie vibaya. Ama mambo mengine ni changamoto, tunajifunza. Kwa tunakaa hapa na yeye Yesu praise tu. Naongea praise kwa sababu mko huko. Inahusu kwaya, mimi ni mwalimu wa kwaya pia. Tuko hapa ukiwa wakati wa kuimba, na hili utajua, na ndio maana ninasema ukitaka ibada yenye kina, jizike sana kwenye neno, jizike mno kwenye maombi. Ukitaka kujua kiwango cha mtu kuabudu na kuimba, anaweza kwenda maili ngapi? Hivyo unajua kusifu tunaweza tukafanya wote. Tutaruka wote hapa, tutaruka wote hapa. Wimbo wa kuabudu tutaimba wote. Acha ule wakati ambao wimbo umeisha, kucheza kumeisha, alafu huwa tunasema sisi viongozi wa ibada, muabudu Mungu kwa maneno yako. Huo ndio wakati utakaojua mtu anayeabudu kweli. Kwa sababu kuna mtu baada ya wimbo anaweza kutamka maneno 10 na baada ya hapo haendelei. Kuna mwingine atakaa na kukaa chini kabisa. Kuna mwingine baada ya wimbo anaweza akapiga magoti hapa ukafikiri anaomba ndani, lakini kimsingi amesinzia na kusinzia, hayupo. Hayupo tena. Haya mambo naomba nikuhakikishie mtu wa Mungu, huwa tunajifunza. Ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana Biblia imetuambia 5:20, Mungu ametupa akili ili tumjue yeye. Ukitaka kuingia kwenye kina katika maombi, ingia kwenye kina katika neno la Mungu. Kwa sababu maombi ni kulitamka neno la Mungu limrudie. Yeye anasema neno lake linalotoka katika kinywa chake halitamrudia bure, litatimiza mapenzi yake. Ukitaka kuwa mtu wa kina katika maombi, hauwezi kuepuka kuwa mtu wa kina katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mambo mawili ndio yanayoamua kiwango cha ibada ya mtu. Yanaamua. Unaweza ukatania na mtu yeyote. Usifanye mchezo na mwanamke muombaji. Usifanye mchezo na mwanamke anayelijua neno. Hao watu si waongeaji sana. Na ukianza vita na wao hawatapigana na wewe kwa maneno. Wanajua mahali pa kwenda. Wanajua mahali pa kujificha. Wanajua kulia mbele za Bwana. Na ninachompenda sana Hana huyu mwanamke ana somo kubwa sana. Mwanzoni maombi ya Hana yalikuwa hivi: Mungu, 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 ona matukano ya mke mwenza, si ndio? Penina. Ona matukano yake ninayotukanwa. Kwa hiyo maombi ya Hana yalibebwa na uchungu wa matukano aliyokuwa akitukanwa kila mara. Na ndio maana akiomba anaomba kama mwanamke mwenye, na ndivyo alivyomwambia Eli, mimi sijalewa, mimi ni mwanamke mwenye uchungu moyoni mwangu. Lakini nikwambie kuna kitu kilitokea kwenye maisha ya maombi ya Hana, kilibadilisha kila kitu. Alipoondoka kwenye uchungu wake na akaanza badala yake akamtazama Mungu na kumwambia Mungu, ninakuomba ukinitendea fadhili mjakazi wako, ukanipa mtoto, na alikuwa mahususi wa kiume. Watu wanaomjua Mungu anavyofanya wanajua kuzungumza na Mungu.
Uhakika, wala hawabahatishi, hawapapasi. Ukinitendea fadhili mjakazi wako ukanipa mtoto wa kiume. Haya ndio maombi yaliyobadilisha kila kitu. Huyu mtoto nitakupa awe wa kwako. Ambacho hakufahamu Hana ni hiki: wakati yeye anaomba mtoto wa kiume, Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kiume wa kuwa kuhani badala ya Eli. Unasikia anachozungumza? Wakati Hana anatafuta mtoto wa kiume kwa ajili ya uzao wa tumbo lake, Mungu alikuwa anatafuta mtoto wa kiume atakayekuwa kuhani na nabii juu ya Israeli kwa ajili ya taifa lake. Watu wanaomfahamu Mungu, kuna wakati unaomba halafu maombi yako yanakutana. Hivi unajuaga Mungu anakuaga na mahitaji. Mungu anakuaga na nini? Hitaji lako likikutana na hitaji la Mungu, hakuna namna, lazima utendewe. Kuna mwanamke ananielewa anachosema hapa? Mungu alikuwa na shauku, Eli ameharibika, uzao wake umeharibika, watoto wake wanatenda uovu, haoni mtu atakayesimama. Kwa hiyo Mungu yuko anasubiri mtu azaliwe, mtu azaliwe. Hapa kuna mwanamke anayempenda Mungu na kumjua, na yeye anaomba Mungu nipe uzao. Mwanzoni anasema ona matukano, akabadilisha yale maombi, anamwambia Mungu nitendee, nipe mtoto wa kiume, nitakupa kama dhabihu. Hitaji la moyo wa Mungu na hitaji la Hana vikakutana. Lazima uwe mtu wa rohoni. Ukitaka kuwa mtu wa ibada, lazima uwe mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Zama kwenye maombi. Na ndio maana ukija kusoma sasa wimbo wa Hana, Mungu amemjibu, Mungu amemtendea. Hivi unajua Hana alikuja mbele za Mungu kwa ibada. Anasema umeinua pembe yangu, umeinua pembe yangu, umewafunga vinywa watesi wangu. Huyu anamjua Mungu, anaingia kwenye maombi kwa Mungu anayemjua na anarudi mbele za Mungu kwa ibada. Huu mfumo wa maisha uliosukwa huu, kuyajua mapenzi ya Mungu, neno lake, kuingia kwake katika maombi, kuishi maisha ya ibada na ushuhuda. Huu mfumo huu ni mfumo wa maisha yasiyoshindwa na jambo lolote. Ukiweza kuchukua huu mfumo, utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, ukitaka kuongeza kiwango cha ibada yako, lazima uongeze kiwango cha kujitoa na kujidhabihu kwa Mungu. Kujitoa na kujidhabihu kwa Mungu. Kiwango cha kujitoa na kujidhabihu kwa Mungu. Nimesoma Biblia kwa kiwango ambacho Mungu amenijalia, na katika masomo ambayo nimeyatafuta kwa bidii sana kwenye Biblia ni eneo la ibada, kwa bidii sana. Na nimeanza tangu dhabihu ya Kaini na Habili katika Mwanzo sura ya 4, nikaja kwa Ibrahimu. Ibrahimu tangu Mwanzo sura ya 12 anazungumza Ibrahimu akamfanyia Mungu madhabahu. Kila anapohama na kupiga kambi mahali anamjengea Mungu madhabahu, analitia jina la Bwana hapo, anatoa dhabihu. Nikagundua na mpaka Agano Jipya, nikagundua watu waliokuwa wakina sana katika ibada ni watu ambao wanaishi maisha ya kujitoa kikamilifu kwa Mungu na kujidhabihu. Tuko pamoja? Maisha ya kujitoa kikamilifu kwa Mungu na kujidhabihu. Na mahali ambapo tunakwama, watu wa Mungu, katika maeneo ambayo tunakwama sana, najua tunampenda Mungu sana na unajua tunamwamini Mungu sana. Kanisani kwetu nilikuwa ninasoma Jumapili iliyopita, nikasema kumwamini Mungu ni jambo moja, kuaminiwa na Mungu ni jambo lingine. Kumwamini Mungu ni jambo moja, hilo tunafanya, na Biblia inasema hata mashetani wanamwamini sana, tena wanatetemeka.
Lakini kuishi maisha ya kumtegemea Mungu ni kitu cha tofauti. Ni tofauti na kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu ni kusema Mungu anaweza, Mungu ana mamlaka, Mungu ana nguvu, naamini katika uweza wake. Kuishi maisha ya kujidhabihu na kumtegemea Mungu maana yake ni kusema sasa ninajitiisha chini ya kile ninachojua kuhusu Mungu. Hapo ndipo penye mtihani. Na ndio maana mimi nimewapongeza sana. Nimewapongeza sana kwa sababu najua mko hapa sio kwa sababu uongozi wa section umesema, ni kwa sababu mnamjua Mungu na mnampenda. Tunaweza kuongeza hivyo viwango. Watu wote ambao walikuwa na ibada inayomgusa Mungu ni watu ambao maisha yao yote yameshauzwa kwa ajili ya Mungu. Hawakujibakiza chochote ambacho ni cha kwao binafsi. Ni watu ambao wanasema mimi hapa nilipo, kama akina Yoshua. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, hebu angalieni ni jambo gani ambalo Mungu alitamka ambalo hakutimiza? Ni jambo gani alilotuahidi ambalo hakufanya? Na anasema ninyi mchague, mchague wenyewe. Kuna miungu, kuna Baali, kuna Maashera, kuna miungu ya Misri mnaweza kuitumikia, lakini mimi na nyumba. Mpaka nikawa najiuliza walikaa kikao saa ngapi na mke wake? Alikaa kikao saa ngapi na watoto wake? Lakini anajua mimi ni kichwa cha hii nyumba. Na kwenye mambo ya Mungu hakuna mijadala. Hapa ni ibada kwa Mungu, unataka hautaki. Naomba niwaambie wanawake, watoto wetu hatupaswi kuwabembeleza kwenye mambo ya Mungu, tunapaswa kuwalazimisha. Unanisikia ninachosema? Unasikia ninachosema? Imani hailazimishwi mtu. Imani inalazimishwa mtu. Mnasikia ninachowambia? Imani inalazimishwa. Mungu anapoangalia uzao wako anakuangalia wewe. Usiseme wakuwe tu wakifika wakiwa watu wazima wenye akili zao watafanyaje? Wataamua wenyewe. Hapo ndipo ambapo hao wanatuzidi. Hao wenzetu wanatuzidi. Kwao mtoto hana maamuzi kuhusu imani ya baba. Ataifuata kwamba ni kwa fimbo, kwa kukaripiwa, kwa maonyo au kwa kuchinjwa. Mnasikia ninachosema? Au kwa kuchinjwa. Sisi hatuchinji. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Unaelewa? Lazima asimame mwanamke mahali fulani aseme mimi na nyumba yangu hii hatujajadiliana na mtu na hatutahitaji kujadiliana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nikamwangalia Ibrahim, huyu baba huyu. Huyu baba huyu. Mungu anamuita. Umesoma sura ya 22 ya Mwanzo. Usome vizuri mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mungu amemuita Ibrahim. Kuanzia sura ya 12 anamwambia toka wewe Ibrahim, kutoka kwenye nyumba yako, ukoo wako, nyumba ya baba yako, nenda katika nchi ambayo mimi Mungu nitakuambia, huko nitakupa uzao. Nitakuongeza utakuwa taifa kubwa. Nitakupa jina. Nitakubariki. Watakao kubariki wewe nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Kupitia wewe mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Alafu Ibrahimu haoji. Yaani haulizi, kwani wewe unayeniambia wewe Ibrahimu na Musa walikuwa na tofauti hii. Musa alipoitwa alioji. Ni sawa mimi nimekusikia, lakini huko unakoniambia wakiniuliza aliyekutuma ni nani nasemaje? Ibrahimu hana maswali. Anachukua na kukusanya kila alicho nacho, anaanza safari. Hajui anakoenda, hajui wenyeji wa huko, hajui atakayempokea, hajui atakapofikia, hajui chochote, lakini anamjua Mungu aliyemwita. Nataka niongee na mwanamke wa Mbezi mchana wa leo. Unaweza usielewe chochote kuhusu future yako. Hauelewi kesho yako itakuwaje. Nawaambia watu, Mungu wetu hana kesho wala jana. Yeye ni wa milele. Aliishi jana, anaishi leo na ameshaishi kesho. Mungu ninayemwabudu ameshaishi miaka 10 ijayo. Na ndio maana ninapomwabudu nina uhakika. Naweza kuwa nisio na uhakika na kesho yangu. Kesho yangu mimi mwenyewe Naweza kuwa nisiwe na uhakika nayo, lakini nina uhakika na Mungu anayeijua kesho. Na kwa sababu hiyo nitaishi kwa kumwabudu na kumwamini hata kama ninatembea kama kipofu. Neno la Mungu linaniambia hivi, watatembea katika njia kuu, hata kama wanaonekana kama vipofu hawatapotea. Maadamu tuko na Mungu anayeishi, hatutapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujidhabihu. Huyu baba huyu anaondoka, anahatarisha maisha ya mke wake, anahatarisha maisha ya familia yake, ana biashara. Ibrahimu hakuitwa kwa sababu alikuwa broke, sio kwa sababu alikuwa maskini. Huyu baba alikuwa mfugaji, alikuwa tayari ana watumwa, ana real estate, ana kila kitu pale alipo. Watu wengine sasa hivi tunahangaika sana, na ndio maana unaona makanisa yanaota kama uyoga. Mtu anajaribu biashara anashindwa, anajaribu kilimo anashindwa, anafikiri ajaribu huku kuongoza kanisa, anaanzisha tu huduma. Huduma, nilisikia habari juzi na nikajisikia vibaya sana. Mchungaji anaweza akauza kanisa kwa sababu utumishi umemshinda. Hivyo naelewa hii akili eh? Yaani mchungaji anasema, mnajua sasa mimi wito umeisha, nataka nirudi kuendesha bodaboda. Na hapa kwenye hili kanisa nimewekeza milioni 5 yangu na kuna washirika. Yaani tunafanyana biashara, tunauziana mpaka washirika. Kuna washirika hapa huko kama 15 hivi mtaji wa kuanzia. Naomba mchungaji ambaye anataka kuja kuanza hapa, kuendelea hapa, anirudishie milioni 5 yangu na achukue na hao washirika na hili jengo. Si aibu ya ajabu sana. Unaelewa hichi kitu eh? Yaani ulimwengu umefika mahali pabaya sana. Unaelewa tu huyu hakuingia kwenye hii huduma kwa sababu aliitwa. Huyu kuna kitu ambacho alijua atakipata akianza utumishi. Na mimi naomba nikuhakikishie, haya mambo ya Mungu si mambo ya faida. Hii sio biashara. Tuko huku kwa sababu tunamjua aliyetuita. Haijalishi tutakuwa nacho au hatuna, yeye bado ni Mungu. Nasema tena, yeye bado ni Mungu. Huyo baba akaenda, tulianzisha, nilikuwa sehemu ya kufungua kanisa moja kule Bunju, sitalitaja. Yule baba yule kaka yangu mzuri sana, tulisoma naye chuo cha Biblia. Yule baba alikuwa mfanya biashara mkubwa sana, analima kilimo kile cha kibiashara, sio hiki cha kutafuta chakula, cha kibiashara, maeka 200 sijui 300, ana matrekta, ana kiwanda cha kukoboa mpunga, ana pesa. Siku ananialika akaniambia, mdogo wangu njoo nisaidie, nafungua kanisa huku. Tukaenda, nilikaa pale mwezi mzima, sina mkataba wa kulipwa chochote na yule baba, mwalimu wa kwaya kipindi hicho. Tumehubiri mtaani, kanisa likaanza, nikaanza kufundisha kwaya. Wale Waislamu waliookoka wametoka kwenye kaswida huko, ndo wanakwaya wetu wa kwanza pale. Tumekaa nao pale tukawafundisha kuimba Kikristo tofauti na kuimba huko walikokuwa. Tukaingia nao mpaka studio, wamerekodi. Sina mkataba na yule baba wa kulipwa chochote. Wakarekodi albamu, ikaanza hapo, tukatengeneza praise and worship team. Kipindi hicho nimetoka chuo cha Biblia, sijaingia kwenye utumishi moja kwa moja, bado ni mwalimu wa kwaya, niko kule Bunju. Sijui yule baba atanipa nini, na mimi nasema anipe asinipe chochote, najua nikipanda mbegu ya uhai wangu hapa, Mungu atanipa kuvuna. Kama sio mimi, ni watoto wangu, ni watoto wangu. Na kanisa likisimama, Mungu akanionyesha kitu fulani kikanitisha sana. Akaniambia, huyu ndugu yako kuna jambo anafikiri huduma inaweza kwenda kwa sababu ya pesa. Kwa sababu hiyo atatikiswa sana mpaka abaki yeye na Mungu. Zile biashara ziliyumba. Yaani alianza kwenda huku, mashamba hayaendi tena, matrekta yanaharibika, kile kinaharibika, kile kinaharibika, kile kinaharibika. Moyoni mwangu upande mmoja ninajisikia vibaya, ninaugua. Lakini upande mwingine ninajua Mungu ana tabia hii. Yeye huwa anawainua wanyonge kutoka mavumbini, anawaketisha pamoja na wakuu. Na wale walio juu sana ambao wanafikiri kuwa juu ndiko kunakowafanya Mungu awape kibali, anaweza pia kuwashusha ili aanze na wao hatua moja baada ya nyingine baada ya nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine naenda tu namtia moyo, namwambia kaka, hii kazi itaenda. Fedha zinaweza kuja na kuondoka, lakini Mungu anabaki kuwa pale pale. Mungu habadiliki. Hatuko huku kwa sababu kuna kitu tunapata. Tuko huku kwa sababu kuna kazi tumeitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Ibrahimu alivyofanya.
Angalia sura ya 22. Mungu amempa mtoto Isaka. Yule mtoto yule wa ahadi. Huyu baba ana miaka 100. Miaka 100. Mke wake ndio kabisa hana matumaini. Alafu sura ya 22 Biblia inasema Mungu akamjaribu Ibrahim. Huyu mwanao huyu niliyekupa, uliyemsubiri miaka yote hii zaidi ya 20, nataka unitolee awe dhabihu. Na mtapa. Anza safari ya siku 4. Nenda huko mlima nitakao kuonyesha. Alafu Mungu ana ubabe yani. Yaani Mungu ana ubabe yani. Yaani Mungu hataki maswali ya wapi kwa nini. Yaani Mungu anataka akisema wewe unanyanyua mguu unaanza kwenda. Tangu mwanzo amemwambia nchi nitakayo kuonyesha. Huyu baba anasema ndio Bwana. Haulizi ni nchi ya wapi. Sasa hivi anamwambia anza safari, nenda kwenye mlima nitakao kuonyesha. Halafu haulizi mlima gani, ni safari ya siku ngapi, anaanza tena safari. Yuko yeye na watendakazi wake, amebeba kuni, amebeba kisu, amebeba na moto, anaenda kutoa, na alijua anaenda kumchinja mtoto wake wa pekee. Nazungumza habari ya maisha ya kujidhabihu na kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Kama hatujafika mahali ambapo hakuna kitu ambacho ni cha kwetu binafsi. Mimi naomba nikuambie neno hili kama utasahau mengine yote katika hiki kipengele. Ni rahisi sana mtu aliyejitoa na mtoaji kuabudu kuliko mtu ambaye hajajitoa kikamilifu kwa Mungu. Unaelewa ninachosema? Kwenye eneo la ibada, ukiwa mtu ambaye maisha yako yote umejidhabihu kwa Mungu. Na kujidhabihu kuna mambo mawili: kudhabihu maisha yako, kudhabihu vitu vyako. Wanawake tuko hapa eh? Tuko hapa eh? Kudhabihu maisha yako na kudhabihu vitu vyako. Moja ya mambo yanayotunyima ibada kwa Mungu ni kwa sababu tumegandamana sana na vitu vyetu kuliko kugandamana sana na nani? Na Mungu. Hii ndio shida. Tumekaa kanisani sisi tumewaombea watu wengi sana. Akija anakuambia mchungaji, namuomba Mungu anipe mtaji. Kwa kweli nataka mimi nimtumikie Mungu. Lakini mchungaji, kila inapotajwa michango kanisani mimi najikuta sina hela. Natamani Mungu anipe hela nimtumikie. Unasikia hiyo sauti, unaamini hii ni sauti genuine kweli, huyu anamaanisha, unamwombea. Baadaye unakutana naye, mbona sijakuona kanisani mpenda? Anakuambia unajua, yani ile shughuli sasa hivi, yani Jumapili ndio ambayo yani shughuli zinakuwa nyingi mpaka nashangaa. Kijana mmoja akawa ananiambia, yani ananipa ushuhuda. Ananiambia mchungaji, yani sijaonekana Jumapili. Alafu anaongea na mchungaji. Kwa sababu yani siku ya Jumapili ndio wateja wanakuwa wengi. Yani Mungu amenibariki. Mimi kichwani nasema yani huyu jamaa anaongea pumba na haelewi. Mungu amenibariki sana. Yani Jumapili wateja wanajaa mpaka nakuta muda wa ibada, yani bado napokea hela. Na tulienda kwake kuombea hiyo biashara. Nikamwambia unajua Mungu anaweza kuwabariki watu, lakini shetani pia anaweza kuwapa watu hela. Biblia yangu inaniambia hivi, baraka za Mungu hutajirisha, wala hazichangamani na majuto ndani yake. Asante. Baraka yoyote inayokunyima nafasi ya kumwabudu Mungu, baraka yoyote, chochote unachokifanya kikakunyima nafasi yako na Mungu, hiyo sio baraka ya Mungu. Huo ni mtego wa adui. Unanisikia mwanamke wa Mbezi? Unanisikia ninachosema? Chochote kinachokunyima ibada. Na mimi huwa ninaumia sana sana. Nilienda siku moja kule kwa Bibi Titi, kunaitwa Posta kule. Kuna jengo kubwa la biashara kubwa sana kule Posta kule. Tumeenda na mke wangu kununua kitu fulani cha hela kubwa tu, hela kubwa. Kwenye lile duka huwa tunanunua vitu, na duka lile ni la Hawa. Na tunanunua vitu pale kwa sababu wale jamani waaminifu. Akikwambia hichi kitu ni genuine, ni original, ni original kweli. Akikwambia hiki hapa, na wanakuambia kabisa mtumishi, hiki hapa hiki ni fake. Hiki hapa ni fake. Hiki hapa ni waaminifu sana.
Nina hela ya kutosha kabisa. Kumbe nimeenda muda ambao ni muda wao wa ibada. Akanikaribisha kwa bashasha. Akaniambia, mtumishi, naomba nisamee sana. Hatuwezi kufanya biashara saa hizi. Naomba mniruhusu, siwafukuzi dukani. Kuna vitu ameweka pale nje. Mkae kwenye hivyo viti hapo. Naomba dakika 20 tu. Niende ni swali, alafu nikirudi tufanye biashara. Naomba nikwambie, mimi mchungaji na mke wangu mama mchungaji tulisubiri nje pale dakika 20 na tuna 2,150,000 za kununua kitu. Naelewa ninachosema? 2,150,000 za kununua kitu tulikaa nazo nje, tumekaa tunamsubiri dakika zake 20 aende amwabudu Mungu wake, alafu aje tufanye nini? Sisi genge tu la nyanya. Halo? Mwangalie mwenzako usoni. Genge tu la nyanya na vitunguu. Nyanya na vitunguu. Yaani nasema nyanya na nini? Ukihesabu hivyo vitu 200,000 hazifiki huo mtaji. Hazifiki kabisa. Lakini atakwambia muda wa jioni ule wa ibada ya Jumatano, yani ndio wateja wanajaa kwenye genge la nyanya na nini? Na vitunguu. Na ndio maana mjini hapa ibada za katikati ya wiki makanisa mengi zinakufa. Ukija kanisani Jumapili washirika 300 400 wamekaa. Njoo ibada ya Jumatano wako 10. Njoo ibada ya Ijumaa ndio kabisa ya maombi wako 5. Mikesha mingine inaahirishwa, tunaanza mkesha saa 4, inafika saa 5, saa 6 hakuna mtu. Wapiga vyombo hawajafika, waimbaji hawajafika, viongozi wa kanisa wengine hawajafika, washirika hawajafika. Na kama kanisa lenu liko kama lile lingine linalofahamu la kule Tanzania kwa tumbo, wanaokujaga kwenye maombi ni wale wale na tunawafahamu. Jamani, si kweli? Yaani ni wale wale na tunawafahamu kwa majina. Wanaokujaga kwenye ibada za mafundisho Jumatano ni wale wale na wanajulikana. Na ukiwauliza watu wana sababu tena za maana sana. Nataka nikwambie kitu, mwanamke wa Mbezi. Kuna kitu kitabadilisha maisha yako. Anza kumpa Mungu thamani ya kwanza. Narudia tena, mpe Mungu thamani ya kwanza. Mambo mengine yote yafuate baadaye, Mungu au wa kwanza. Mungu au wa kwanza. Chukua maandiko haya. Chukua maandiko haya. Sasa nataka nimalizie hapa. Nataka nimalizie hapa. Yako mambo mengi nalazimika tu kuyaacha kwa sababu hiyo. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Samueli wa pili sura ya 6. Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 12 na mpaka 14. Sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 14. Alafu utaruka mstari wa 17 hadi wa 19. Samueli wa pili sura ya 6 12 hadi 14, alafu utaruka 17 hadi 19. Alafu Samueli wa pili 24. Samueli wa pili 24 21 hadi 24. Samueli wa pili 24 21 hadi 24. 21 hadi 24. Alafu Yohana Injili sura ya 12. Yohana Injili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Andiko la mwisho ni Yohana Injili 12. Yohana Injili 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Uko mfumo wa maisha, uko mfumo wa maisha ambao ukiamua kuishi, na hili ni tendo la maamuzi, maisha yako ya ibada yatabadilika sana. Mimi mke wangu amenifundisha mambo fulani kwa njia ngumu kidogo. Yule mama, we, naomba niulize swali, wanawake walioko kwenye ndoa hapa ni wangapi? Kwenye ndoa. Asante. Naomba niulize swali la pili, wanawake ambao huko kwenye ndoa na mmeolewa na malaika? Mmeolewa na malaika. Hakuna. Wote mmeolewa na wanadamu, eh? Okay. Naona hivi ninavyocheka. Ziko nyakati nyumbani na kuaga mbogo. Hello? Ziko nyakati nyumbani na kuaga mbogo kweli yani. Mbogo lililookoka. Sasa yule mama ana vitu vyake ambavyo akivifanya, najua hapa nimemuudhi na ameamua kukata rufaa. Kukata rufaa. Moja ya njia ambazo huwa zinanifanya hata kama ningekuwa mbogo naweza nikabadilika ghafla nikawa sungura, ni pambio zake. Pambio zake. Kuna wakati naweza nikaja nina hasira. Yaani kuna kitu tu kimenichafua. Kimenichafua kweli moyoni. Sasa hapa naongea kama mwanadamu, maana naona nyuso zinavyoniangalia. Alafu yeye akishajua kuna pambio zake huwa anazianza. Na kuna pambio ambazo unajuaga kabisa hii sio pambio ya kawaida. Hii ni pambio ujumbe. Si unaelewa? Hii ni pambio ujumbe. Kuna ujumbe unaendelea hapa. Nishajua. Simesema tuko kwenye honeymoon mwaka wa 10 sasa. Kwani nimeshamfahamu. Ataanzisha pambio, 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 ataimba na ataimba kwa namna ambayo anahakikisha nasikia. Kama niko chumbani atakuja na pambio itaanzia jikoni. Atafungua mlango wa jikoni, ataenda bafuni hata kama hakuna kazi anayofanya. Anaimba hiyo pambio, atarudi, atafungua kabati, hakuna anachochukua. Anaendelea na pambio yake, anarudi, anaenda jikoni, atazunguka mara 4 mara 5, ahakikishe ujumbe umepita kupitia nini? Pambio. Halo wanawake wanaonielewa. Uko mfumo wa maisha ambao ukiuishi, misukosuko ya dunia hii itakuheshimu. Itakuheshimu. Mkristo ni mtu aliyepewa mamlaka ya kubadilisha mazingira yake, sio mazingira ya kubadilisha. Ibada yako iko huku ndani. Wokovu wako uko huku ndani. Unaanzia huku. Ukristo wako unaanzia huku ndani. Na kwa sababu ni nguvu iliyoko ndani, ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, aniaminie mimi, mimi na Baba yangu tutafanya makao ndani. Ukiwa na uwezo wa kutunza ibada ya ndani, utakuwa na uwezo mkubwa wa kuamrisha mazingira ya nje. Kama kuna jambo ninakuombea ninapomaliza ujumbe huu, Mungu akupe neema, usipoteze ibada ndani yako. Usipoteze ibada ndani yako. Hata unapolia machozi Huku nje, ibada ndani ibaki, ibaki, ibaki. Daudi akaimba wimbo huu akasema, e nafsi yangu msifu Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana. Kuna wakati mwili unakwambia huu sio wakati wa kusifu. Mazingira yanakuambia huu sio wakati wa ibada. Mwanamke wa ibada anajua ibada iko huku, bado anaweza kuambia huo mwili unaoumwa, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu. Simama ulipo, sifu Bwana daima, mwinue Bwana, mwinue Bwana daima, moyo wangu mwinue Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana, sifu, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana. Mwinue Bwana, mwinue Bwana daima, moyo wangu mwinue Bwana, imba sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana daima, moyo wangu mwabudu Bwana daima, sifu, oh sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana, oh sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu mwinue Bwana, moyo wangu tukuze Bwana, moyo wangu tukuze Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana daima, moyo wangu. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Inawezekana umezongwa sana, na kila unapoenda mbele za Bwana katika ibada, katika sifa, unapoenda mbele za Bwana katika maombi, ni kama yale unayoyatoa mbele za Bwana yanakurudia. Hakuna mpenyo katika ulimwengu wa roho. Roho wa Mungu anayeweza kuburudisha mioyo ya watu tena yuko hapa. Yeye anayeweza kutibua visima, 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 visima vile ambavyo vimejaa, visima ambavyo vimezibwa, visima vya ibada, visima vya ibada. Nasema visima vya ibada. Yuko Roho Mtakatifu anayeweza kutengeneza madhabahu za mioyo ya wanawake mahali hapa. Yuko Roho Mtakatifu ambaye hata chumbani kwako kama maombi yamekauka, anaweza kutengeneza upya hizo madhabahu na vile visima vya maji yaliyo hai vikabubujika tena, vikabubujika tena, vikabubujika tena. Maana nikuambie mwanamke, maombi yako ni sawa na mito kwenye nyumba yako, ni sawa na vijito vya maji. Ibada yako ni vijito vya uhai kwenye hiyo familia, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo nyumba yako. Ukikaukiwa wewe mwanamke, ndio maana wanaitwa wanawake waombolezao wako wapi? Hawezi kukubali ukaukiwa kwenye hiyo nyumba na uamini iko salama. Haiko salama.
Kutoka kwa Mungu. Ninamsikia Roho Mtakatifu anasema visima vilivyokauka vitapewa maji tena. Visima vilivyokauka vitatibuliwa tena. Zile madhabahu za mioyo ya watu ambazo zimejaa dhabihu ambazo si za kimungu, Bwana anaweza kuzitengeneza tena. Anaweza kuzitengeneza tena. Inachukua maombi tu kama Ayala. Yanahitajika maombi tu kama ya Ayala, anayesema Bwana, nina kiu na wewe. Mungu wangu, nina kiu na wewe. Roho Mtakatifu, nina kiu na wewe. Ninakutamani wewe peke yako. Nimeishi haya maisha na nimejua hayawezekani bila wewe. Siyawezi peke yangu. Siyawezi bila wewe. Siwezi kuyaendesha bila mkono wako haya maisha. Riaboshekerebosa. Rimarabosheketereboshaka. Roho Mtakatifu, nafsi zetu zinakuonea shauku. Nafsi zetu zinatweta kwa ajili yako. Roho zetu zina kiu na wewe. Tunatamani vile visima vitibuke tena, vitibuke tena ndani yetu. Tunatamani ibada isiyokoma, ibada endelevu, ibada endelevu, ibada isiyo na mwisho, ibada popote, ibada popote, ibada jikoni, ibada sebuleni, ibada vyumbani, ibada bafuni, ibada kwenye daladala, ibada kwenye biashara, ibada popote. Tibua visima Bwana, Anayebadilisha yu